Mimi naitwa Mchungaji John Sheyo kutoka kanisa la Moravian jimbo la Kusini Magharibi. Nilikuwa na tatizo la macho yote mawili, nilikuwa naona viluweluwe na nini na nini, na kweli nilikuja nikakuta nilipoingia tu walinipokea vizuri sana, huduma nikakuta kwamba wanavyoninyekea. Nikaingia kwenye mashini zile, wakapima huku wakapima, sikutegemea, nikakuta kwamba vipimo vile niliridhika sana. Kwa nini niliridhika? Kwa sababu wakapima huku wakapima, alafu madaktari baada ya kuwanyenyekea wakaanza kunyenyekea mimi, wakaanza kunyenyekea mimi, yani kunipa pole, tazama huku, tazama hivi, tazama hivi, ambao sikutegemea ile huduma kama naweza nikaipata, kwa sababu nilikuwa na hofu ya kwamba ataanza kanitukana, nikakuta kwamba ndio ananitia moyo mkubwa, ananitia moyo mkubwa, ananipeleka kwenye mashini nyingine, akapeleka kwenye mashini nyingine, akapima akapima akapima, nikajua yani hata nafsi yangu nikaona kwamba hapa uponyaji upo kulingana na ile huduma aliyoifanya. Kuta kwamba watu hawa wana roho ya upendo ya ajabu, yani kuna roho fulani hivi ya upendo. Nikaona kwamba taaluma yao inawezekana ni ya huduma. Okay, wakanipeleka kule tunapokuja mahali hapa. Sasa nilichokishangaa nilipokwenda kwenye theater, nikakuta madaktari wengi wamenizunguka zunguka tu. Mimi ni nani? Nikashangaa wanafanya yani serious, wanafanya kazi vizuri vizuri bila shida yoyote, bila kunyanyapaa. Wanafanya hivi, madam tu wanapokupa maelekezo unayafuata, yanawezekana. Kweli jicho moja hili wamelitibu kwa sababu jicho lilikuwa mawili, hili moja lilikuwa bovu zaidi kuliko hili. Kuliko hili. Walivyo korokocha korokocha korokocha, kaona mambo ni mazuri. Sasa hivi ninaona. Sasa hivi ninaona vizuri tu bila shida. Tena tumekuja asubuhi hapa, wamekuja kwa huduma ile ile ambayo naona. Na kitu kingine ambacho nilichokifanya kwenye, unajua sikutegemea kwamba hizi serikali za serikali zinaweza zikahudumia. Kweli zinahudumia hata kama private school, kama private hospital, zinahudumia vizuri. Wanapokea vizuri, tunalala vizuri, wana nini, shida inakuwa haipo. Nenda vioni kule na kuzuri tu. Hii harufu ya hata harufu ile ya zamani ukiingia kuna harufu fulani hivi ilikuwa inanuka anajua tu ametoka hospitalini. Sasa haipo. Huduma ni nzuri tu, tunapokea vizuri.